Ule mpango wa jana, sinakumbuka. Uswali fardha dhuhri, uswali fardha salati dhuhri rakaataini, wengine thalatha rakaati, wengine arba rakaati, wengine hivyo tulivyofanya kwa mpango ule. Ndio maana nilisema sasa, kumbe ipo haja ya kufanya nini masahihisho ya yale tulikuwa tukiyafanya, ili tupatie sasa angalau kuanzia sasa, ukiingia kuswali msikitini uwe na uhakika na kile unachokifanya. Sawa. Kwa hiyo kama ni kuanza kuswali vizuri kwa usahihi na kwa ufasaha zaidi, tutafahamu kuanzia tutapojifunza somo hili. Somo hili tumeandika kwa lugha ya Kiswahili, lakini huwezi kulielewa bila kuelezewa. Huwezi kulielewa bila kuelezewa. Sasa ninakuombeni sasa muwe makini katika kulielewa, na mimi nitajitahidi niende taratibu mpaka nieleweke. Kwa yule ambaye kuelewa kwake ni lazima, yani nitasomesha mpaka lazima kwenye nini uelewe. Tunasoma kule nia na daraja zake, Nia na daraja zake. Tunaposema daraja ni zile nini, hatua tofauti tofauti, sawa. Kuna ufaulu wa daraja, si kuna A, si daraja la ngapi, daraja si hivyo, wataalamu tunafahamu hivyo. Sasa kama tunavyofahamu katika masuala ya sekula, daraja za aina nini ya ufaulu, nazungumza hivyo lakini kwa maana ya kuwafahamisha kwamba hizi nia tunazozitumia katika ibada zetu zina daraja zake, zina sijui niseme sijui kiwango, sijui uzito, sijui nitumie lugha hii, uzito wake, daraja zake.
Hivyo hivyo hivyo. Daraja.
Daraja ni hatua ambayo haikubaliani na hatua nyingine, sawa? Ndio daraja hiyo, ngazi ya chini, ya kati, si ya juu na kuendelea. Ndio maana nini ya daraja. Sasa hapa tunazungumzia daraja za nini, za nia. Katika swala tunazoswali zina namna ngapi? Tatu tu. Kuna swala za fardhi, kuna swala za sunna zenye sababu na zilizoratibiwa, na kuna swala za sunna tu ambazo hazina sababu wala hazina muda wala hazikuratibiwa. Kwa hiyo kila anayeswali lazima atakuwa na sima anaswali swala nini ya fardhi. Kama sio swala ya fardhi, ataswali swala nini ya sunna iliyoratibiwa, mfano kama vile swala raka mbili za kabla nini ya dhuhuri na raka mbili baada nini ya dhuhuri, sawa. Raka mbili kabla ya alasri na raka mbili baada nini ya maghribi na raka mbili kabla nini ya isha na baada nini ya isha, sawa. Au swala za sunna zenye nini sababu, kama vile swala ya Idi kubwa au Idi ndogo, au kuomba mvua au kuomba nini nuru ya nini ya jua au nini jua linapopata au mwezi unapopata, sawa. Hizo ni swala za sunna zenye nini, zenye sababu, sawa. Tunaelewana vizuri? Halafu kuna zile swala za sunna, sunna tu umekaa zako tu, ngoja nipige rakaa mbili, hazina sababu, si kablia wala si baadia. Sasa ikiwa kama swala unaiswali ni swala ya fardhi, ndio tutatoa maelezo haya. Ikiwa kama unaswali swala ya sunna iliyoratibiwa au yenye sababu, tutaeleza maelezo haya, na kama ni swala ya sunna tu, namba tatu tutaeleza maelezo yake. Huo ni nini? Ni utangulizi, sawa. Utangulizi wa dhana ya somo letu la leo, baada ya kuona tuna shida katika namna ya kuzitamka nia zetu katika ibada tunazozifanya. Sasa tunaanza na hapo tunasema nia na daraja zake, alafu nia ina daraja tatu, sawa. Tunaanza daraja ya kwanza, sawa.
Anasema ikiwa ni swala ya fardhi, ikiwa ni swala ya nini? Ya fardhi. Swala ya fardhi ni kama ipi? Na swala ya subhi, dhuhri, asri, magharibi, isha, tarawehe, ni sunna. Ijumaa, mbona mjaitaja? Turudie tena, inaonekana kuna swala ngapi? Tunaanza nini? Tunaanza asubuhi. Ijumaa haipo. Ijumaa haipo. Sasa mbona mjaitaja? Na nataka jibu la hakika.
Ipo.
Ijumaa si ipo kwa wiki mara moja.
Ipo. Naam.
Tunafanyaje? Tunasemaje? Na swala ni tano tu, sawa? Swala ni ngapi? Ni tano. Na uwe na uhakika, sawa? Kwa nini imeitwa swala ya subuhi? Ukiulizwa na swali, ulikuwa na swali swala gani? Nilikuwa na swali swala ya subuhi. Kwa nini imeitwa swala ya subuhi? Ukisema naenda kuswali, unaenda swali swala gani? Naenda swali dhuhuri. Kwa nini imeitwa swala ya dhuhuri? Kwa nini imeitwa swala ya asri? Kwa nini imeitwa swala ya magharibi? Kwa nini imeitwa swala ya isha? Naomba sisi tunaiswali ambao ni rahisi kutoa majibu utakaoulizwa. Sijaswali ya dhuhuri mama, sijaswali ya asri, nini maana yake? Wataosema sio? Naam.
Ni swala ya wakati huo,
Naam.
ni swala ya wakati huo wa dhuhuri, wakati huo
Ni swala ya wakati huo.
kama ni ya dhuhuri ni muda wa dhuhuri.
Ili niulize kwanza, swala ya subuhi inaswaliwa raka ngapi? Raka mbili. Na swala ya dhuhuri na nne. Swala la asri nne. Swala ya maghribi tatu. Swala ya isha nne. Sawa? Na swala ya Ijumaa raka mbili. Si ndivyo? Haya. Kwa nini nimeuliza kwanza idadi ya rakaa? Nina sababu. Lazima tujue na asili ya hizi swala na wakati gani Mwenyezi Mungu amefaradhisha swala katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikupeni tu dondoo, lakini lengo ni kujiweka sawa katika swala za nini, za fardhi. Sio tunasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa utume akiwa na umri wa miaka mingapi? Na miaka 40. Umri wa miaka 40 ndio kapewa nini? Utume. Kuanzia mwaka wa 40 mpaka mwaka wa 58 au 59, miaka 9 ya kupewa nini? Utume. Ndani ya miaka yote hii 9, Mtume na Waislamu walikuwa hawaswali swala ya aina yoyote. Hili nalo ni muhimu kufanya nini? Mjue. Sio kwamba mtume alipewa utume tu tayari na swala zikaanza. Amepewa utume akiwa na umri wa miaka 40.
Amekwenda mpaka alipofikisha umri wa miaka 49 baada ya kufiwa na Bi Khadija na ami yake baba yake na Ali ibn Abi Talib, akapata ile safari ya Israi na nini na Miraji. Alivyokwenda huko ndipo alipofaradhishiwa sala ngapi? 5. Akaambiwa, nimekufaradhishia wewe na umma wako kwanza mswali sala ngapi? 50. Mtume akapokea swala 50. Anashuka anakutana na Nabiullahi Musa. Nabiullahi Musa anamuuliza Mtume, ni jambo gani alilokupa Mola wako? Maana amenifaradhishia mimi na umma wangu swala 50. Musa akamwambia Muhammad, hapana, rejea, kamwambie Mungu akupunguzie, umma wako hawatoweza. Mtume akaangaliana na Jibril kama ishara. Si unajua kuna jambo mtu unamwambia kitu, kama kuna watu wawili wanamwangalia, kuna mkubwa na kuna nani, kuna mdogo, sawa. Alafu anakuja mtu anasema usifanye hivi, anakuashiria wewe. Kuna ile swala la kumwangalia mkubwa kwa hoja aliyopewa, je, niridhie kutekeleza au nisitekeleze? Kwa hiyo Mtume akamwangalia Jibril, mtazamo wa kumtaka rai. Kuna mtazamo wa kumtazama mtu wa kumtaka nini? Rai. Kuna mtazamo wa kumtazama mtu wa kumuonya, kumkataza au kufanya nini au kumpokea, sivyo?
Ndiyo.
Sasa Jibril akamwambia fanya nini? Rejea. Mtume akaenda akaomba, zikapunguzwa kutoka 50 mpaka zikabakia ngapi? 5. Swala 50 haikutajwa idadi ya nini ya rakaa. Zilipofikia 5 akaambiwa mtaswali swala ngapi? 5, wewe na umma wako. Pia hazikutajwa idadi ya nini ya rakaa huko mbinguni. Mtume alipoteremka akiwa katika kikao cha mjadala na wale Makuraishi, baada ya Abu Jahal kuja kumhoji na kumwambia nimesafirishwa kwenda mpaka Baitul Muqaddas, umekwenda huko na kurudi leo leo, kama mzozo kama tulivyowahi kusoma katika kisa cha Miraji. Baada ya hapo sasa, kuanzia mwaka 41 mpaka 49 Mtume na maswahaba na Waislamu kwa wakati huo hawakuwa na ibada yoyote waliokuwa wakifanya. Sasa walikuwa wanafanya nini? Walichokuwa wakifanya ni Mtume kuingiza imani katika mioyo ya nani? Ya Waislamu katika kumtambua Mungu, ile tu la ilaha illa Allah. Miaka 9 watu kumjua Mungu. Ndani ya miaka 9 Mtume amefanya kazi ya kufanya nini? Kumjua Mungu. Baada ya hapo alipotoka Miraji, tayari mzozo wake na Makuraishi umekwisha kwa kueleza uhalisia wa safari yake, wakaamini walioamini na wakakanusha waliokanusha. Ndiyo sasa baadaye akaja Jibrilu alaihi salamu baada ya zawali, kupinduka kwa nini jua, akampata nani? Mtume, akamwambia shika udhu, kwa maelekezo aliyofanya nini aliyompa. Baada ya kushika udhu, akampa maelekezo ya kusali rakaa ngapi? Rakaa 4. Sawa. Halafu akafanya nini? Akaondoka. Ilipofika kwenye mida ya lasiri, Jibril afanya nini? Akarudi, shika udhu, swali rakaa 4. Mtume afanya nini? Akaswali mwanzoni mwa nini? Mwa wakati. Halafu akafanya nini Jibrilu? Akaondoka. Ilipofikia hatua ya jua kuzama, Jibrilu tena afanya nini? Akarudi, shika udhu, swali raka ngapi? Rakaa 3. Akaswali. Jibrilu akafanya nini? Akaondoka. Baada ya jua kupotea na kuingia giza, akarudi tena, shika udhu, swali raka ngapi? Rakaa 4. Sawa. Halafu akafanya nini? Akaondoka. Saa 11 alfajiri kabla kupambazuka, akarudi tena, Shika udhu, swali raka ngapi? Raka mbili. Sasa kuna kipindi cha asubuhi, kuna kipindi cha dhuhuri, kuna kipindi cha alasiri, kuna kipindi cha nini cha magharibi, kuna kipindi cha nini cha isha. Na Kiswahili hasa kwa Waswahili hawa wa Kenya ndio mpaka leo hii wanadumisha Kiswahili fasaha. Asubuhi ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi kwa Kiswahili? Na mnavyofahamu nini asubuhi ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Na
Kama haja
mtafeli sana kwa mpango huu, mtafeli sana. Sawa. Bahati nzuri ibada yetu Waislamu, ibada zetu zote Waislamu ima zinaongozwa na timetable ya nini ya jua au nini au mwezi. Haya madude sio ya kuzingatia, kwa sababu hii saa 3 yetu hapa sijui saa 4 sio saa 4 ya Burundi wala sio saa 4 si ya wapi. Kila nchi ina nini, ina saa zake. Uongo? Kila nchi
hata nchi na dakika zinapoteza, hata nchi yenyewe moja inapoteza dakika.
na hata dakika nchi moja.
Mwezi wa Ramadhani Dar es Salaam wanafuturu, sisi bado au Kigoma
Tunasema hivi, saa kwa Muislamu yoyote sio kitu cha kuzingatia iwe ndiyo kigezo cha kumfanya afanye nini ibada zake, sawa? Ila ibada za Kiislamu ima tunaongozwa na nini, na mzunguko wa nini wa jua au mwezi. Kwa hiyo saa tusizitegemee, sawa? Tusizitegemee. Saa 12:30 Dar es Salaam jua limezama, watu wanafanya nini? Wanafuturu. Saa 12:30 Shinyanga jua bado lipo hapa, ndio tunatoka darasa zetu za mwezi wa nini wa Ramadhani. Na huko magharibi zaidi mpaka saa 1. Sisi watu wa magharibi kwa nafuturu saa 1 ya hapa Tanzania, Burundi ni saa 12. Sawa? Saa 2 ile tumetoka kufuturu tunakuja msikitini kuswali Isha, wenzetu wa Marekani ndio saa 7 mchana. Kwa hiyo saa sio mwongozo wa ibada za Waislamu, ila nyakati, kuna nyakati na nini na saa. Sasa Jibril alikuja wakati wa adhuhuri. Hatuwezi kusema alikuja saa 7 kwa sababu saa hizo hazikuwepo. Alikuja kwa wakati wa nini? Wa adhuhuri. Akamwambia aswali rakaa ngapi? Rakaa 4. Kwa hiyo swala ya adhuhuri inayoswaliwa rakaa 4 imeitwa swala ya adhuhuri, hizo rakaa 4 kwa sababu ya kuswaliwa katika muda wa nini? Wa nini? Wa adhuhuri. Na muda wa adhuhuri ni ule muda wa jua kufanya nini? Kupinduka. Sawa? Kwa hiyo Jibril alayhi salam alikuja kwa nyakati hizo. Siku ya kwanza alikuja mwanzoni mwa nini? Mwa wakati wa adhuhuri unapoingia. Siku ya pili akaja mwisho wa wakati wa nini? Wa adhuhuri unapokwisha, ili kutufundisha kwamba adhuhuri ni kuanzia muda gani mpaka muda gani. Sawa? Kwa hiyo kwanza alikuja baada ya kupinduka jua, halafu siku ya pili akaja kumpa maelekezo swala ya dhuhuri, muda wa karibia na nini na kuisha, kwa kipimo cha mtu. Unaambiwa Mtume amefundisha kipimo cha muda swala ya dhuhuri, unaingia pale tu utapokuwa umesimama, kwa sababu jua linapochomoza mashariki, kivuli huwa kiko wapi? Magharibi. Kadri jua linavyopanda na ndio kivuli kinafanya nini? Kinapanda. Kuna kipindi nafikia jua la nini? La utosi, kivuli chako hakionyeshi mahala pote, ukisimama huwa ni kivuli. Sasa likigeuka tu kutoka kwenye ile nini, Kwenye ile ikweta, tayari utaona kivuli chako kinahama kutoka upande nini wa magharibi kuja wapi? Mashariki. Ukiona toka kivuli kimebadilika tu, hapo ndio mwanzo wa muda wa kuswali rakaa nne za nini? Za adhuhuri. Sawa? Na adhuhuri inakwisha muda gani? Ni pale utakaposimama. Kila mmoja sana urefu wake. Kuna futi 4, wa futi 4.5, futi 5, futi 5.5. Kila mmoja ataposimama, hapa nimesimama, halafu nikapiga urefu wangu mimi na futi labda futi 5, nikichukua futi nikapiga kutokea hapa niliposimama mpaka hapo, yani urefu wa kivuli changu utapofikia sawa na urefu wa nini, wa urefu wangu wa kusimama utapolingana na urefu wa nini, wa kivuli changu, hapo ndio mwisho wa swala ya kuswali swala nini ya adhuhuri. Sio nini? Sio saa. Sawa? Kwa hiyo kuna kuswali ndio pale ukikosa ile tunasema adhana inapotoka tu ya saa 7, maana yake muadhini hawezi kuadhini nje ya nini, ya muda, anaadhini ndani ya nini, ya muda. Kwa hiyo adhana ikishasikika tu, Muislamu hapa atakiwa kufanya nini? Aanze maandalizi ya nini, ya swala. Kwa hiyo ukimaliza tu maandalizi yako ya swala, unaswali hapo. Ukishaswali wakati ule unakuwa umeswali ile wakati fadhila, ule wakati wa nini, wa fadhila. Kuna wakati fadhila, wakati jaiz na wakati nini, alkaraha. Nyakati za nini unaweza kuswali mahala wakati wa nini, wa kupata fadhila, muda ule nini, swala nini, wakati fadhila, halafu na jaiz. Sasa ukisikia tu adhana imetoka, unafanya maandalizi, unaingia unafanya nini, unaswali rakaa nne. Kwa hiyo zile rakaa nne tunazoswali muda wa kupinduka kwa jua imeitwa swala ya dhuhuri kwa sababu inaswaliwa katika muda wa nini, wa dhuhuri. Sawa? Huwezi kuswali rakaa tatu za magharibi muda wa dhuhuri ukasema naswali nini, naswali magharibi, inakubaliana? Kwa hiyo swala zimepewa majina kutokana nini, na muda wa mzunguko wa nini, wa jua. Sawa? Sababu zieleweke, si nimeeleweka vizuri? Swala ya adhuhuri huswaliwa rakaa ngapi? Rakaa nne. Na hizi rakaa nne za adhuhuri ndio inaitwa swala nini, ya adhuhuri, kwa kuswaliwa katika muda wa nini, wa adhuhuri. Na muda wa alasiri unaanza pale tu kivuli chako cha urefu wako kinapokuwa kifanya nini, kimelingana, kikizidi kidogo hata inchi 2, tayari hapo muda nini, wa alasiri umefika. Kwa hiyo muda wa alasiri unakwenda mpaka jua linapozama. Sawa? Jua likizama tu, muda wa magharibi fanya nini, umefika. Utaswali swala ya magharibi, na mwisho wa swala ya magharibi ni pale tu ule wekundu wekundu, unjano unjano wa kuzama kwa nini, kwa jua utakufanya nini, utakapopotea. Ukipotea tu tayari muda wa magharibi fanya nini, umekwisha. Unaanza muda nini, wa isha. Na muda wa isha unakwenda mpaka nisfu laili, mpaka nusu ya nini, ya usiku. Nusu ya usiku. Nusu ya usiku si ni saa ngapi? Unaona? Nusu ya usiku saa 6. Eh? Eti jamani, nusu ya usiku ni saa 6. Eh? Usiku una theluthi ngapi? 3.
Kuna saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Hiyo theluthi nini ya kwanza. Kuna saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Theluthi ya ngapi? Ya pili. Kuna saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Theluthi ya ngapi? Kwa mujibu wa masaa. Sawa? Tunatumia masaa kwa kuleta dhana ya karibu ya kuelewa. Sasa nusu ya usiku kama ina masaa manne manne, theluthi tatu zenye masaa mangapi? Manne manne. Ukigawa kwa mbili, nusu itakuwa ni saa ngapi? Na nusu itakuwa saa ngapi? Na itakuwa saa 8, ndio itakuwa nusu. Sawa eh? Si ndivyo? Sasa muda ule unaweza mtu akasema mimi bwana, na Mtume akasema laiti kama sikuchelea umma wangu kuwapa uzito wa kupitiliza, ningewaamrisha wawe wanaakhirisha kuswali swala nini ya Isha, lakini kwa kuchelea isije kuwa tabu, tunaswali tu mwanzoni mwa nini wakati. Lakini kama tungekuwa makini na tungekubaliana, na kama tutakubaliana tukaamua bwana, sisi hapa msikitini kwetu swala ya Isha tutakuwa tunaswali saa 4 usiku au saa 5 usiku. Kwa hiyo saa 1 watu kusali anaendelea na mambo yao huko, ikishafika saa 4:30, Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu waliokaza wanakuja wapi? Msikitini waswali swala nini ya Isha. Yaani haya ingekuwa ndio bora zaidi. Sasa tunakuja ikiwa ni swala ya fardhi. Swala ya fardhi ni kama swala nini ya adhuhuri, swala ya alasri, swala ya maghribi, swala ya isha na swala nini ya subhi. Ikiwa kama unaswali swala hii ya fardhi, basi tunaambiwa ni wajibu kukusudia kitendo moja. Ni wajibu kukusudia kitendo, sawa, na kuainisha, na iwe kwa tamko la nini la fardhi. Kwa hiyo swala yoyote ya fardhi nia yake ina nguzo ngapi? Tatu. Nia ya swala ya fardhi ina nguzo ngapi? Tatu. Tunaposema nguzo ndio nini? Muhimili. Ukitengua hata moja kati ya hizo nguzo, ina maana muhimili wa jambo hilo unakuwa kufanya nini? Kwa hiyo ukiwa unaswali swala ya fardhi, ni wajibu kukusudia kitendo. Kitendo gani? Cha kuswali hiyo swala. Pili, na kuainisha. Kuainisha maana yake ni kuitaja hiyo nini swala. Tatu, iwe kwa tamko la nini la fardhi. Mfano wake ni nini? Kukusudia ni ile nini? Uswali. Kama unasema nini nawaitu uswali, ile nini ni nguzo. Sasa unasema nawaitu uswali, yote ni maneno mangapi? Mawili yenye maana hii moja. Lakini tukisema uswali ni bora zaidi kuliko kutamka nini nawaitu uswali. Sawa? Kukusudia kitendo ndio nini? Uswali. Ndio umefanya nini? Umekusudia. Kwa hiyo usiposema uswali katika nia unayoswali, katika swala unayoswali, usiposema uswali ukatamka matamko mengine yaliyobakia, swala iko nini? Haiswi, kwa sababu kukusudia ni nini? Ni nguzo. Kwa hiyo kukusudia ni kusema nini? Uswali. Sawa? Hii ni nini? Ni nguzo. Sawa? Katika nini? Katika nia ya swala. Nia ya swala ya fardhi ina nguzo ngapi? Tatu. Tunaposema nguzo ndio nini? Mihimili. Na ukitengua muhimili mmoja au miwili, basi umeharibu kila kitu.
Kwa hiyo kitendo, kukusudia kitendo ni kusema nini? Uswali. Sawa? Kuainisha ni kule kusema nini? Kutaja nini? Swala unayo swali. Kama ni dhuhuri unataja nini? Dhuhuri. Kama ni laasri unataja nini? Laasri. Kama ni maghribi unataja maghribi. Kama ni isha unataja nini? Isha. Kama ni subhi unasema nini? Subhi. Ndio kufanya nini? Kuainisha. Lazima useme nina swali swala fulani. Sawa? Na iwe kwa tamko la fardhi. Ndio kwa nasema uswali faradha dhuhri. Ukishasema hivyo maneno mangapi? Matatu. Uswali faradha dhuhri lillahi ta'ala. Allahu akbar. Umekidhi mahitajio muhimu ya nini? Ya nia ya swala, na ukiswali swala yako haina mushkil wa aina yoyote. Itabakia tuwe pale ni imamu au nani au maamumu. Tunazungumzia nini? Daraja za nini? Za nia. Tunasema kwamba ikiwa ni swala ya fardhi, ikiwa swala unayoswali wewe au unayotaka kuswali wewe ni swala ya fardhi, basi ni wajibu kukusudia kitendo cha nini? Cha swala, na kuiainisha, yani kutaja hiyo nini swala, na iwe kwa tamko la nini? La fardhi. Ndio pale tunasema uswali faradha dhuhri. Mambo mangapi?
Matatu.
Ndio nini? Ndio nguzo. Mambo mangapi?
Matatu.
Sasa tunakuja kuna ile usali faradha salati dhuhri arba rakaati mustaqbilan ila alkaabati sharifa maamuma lillah. Maneno mengi. Sawa? Ni katika nia ambazo zimo ndani ya nini? Ndani ya vitabu. Maneno ni mengi. Kwa hiyo katika nia ya fardhi, maneno yote ambayo yanayotamkwa tofauti na haya tuliyoyazungumza hapa, kutamka ile ni nini? Ni sunna. Unaweza ukatamka au usitamke. Kutaja idadi ya rakaa unazoswali ni nini? Ni sunna. Sawa? Kutamka neno salati ni nini? Usalli faradha salati dhuhri, salati dhuhri. Wewe usisema tu, si umeshasimama pale uswali, tayari ni nini? Ni swala. Sawa? Faradha dhuhri maana yake ninanuia kuswali swala nini?
Ya dhuhuri.
Usalli faradha salati dhuhri arba'a rakaati, usalli faradha salati al-asri arba'a rakaati, usalli faradha salati al-maghribi thalatha rakaati, usalli faradha salati al-ishai arba'a rakaati, usalli faradha salati subhi rak'atayn. Kutaja idadi ya rakaa katika nia ni nini? Ni nini? Ni nini? Kati ya sunna na fardhi ni kipi kikikosekana kinaharibu mpango mzima? Fardhi. Nikisikika nasema usalli faradha dhuhri lillahi ta'ala, Allahu akbar, nitakuwa nimepatia kunuia na
Patia. Patia.
nitakuwa nimepatia. Na nisipotamka usalli fardha salati dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala, nitakuwa nimepatia, nimekosea? Na
Umepatia, umeongeza.
kwamba unaweza ukachemsha mboga bila vitunguu au ukaunga na nini? Kwani ukipika chukuchuku hailiki?
Alika tena vizuri.
Inalika, na ile ndio fardhi, si ndio? Kupika chukuchuku ndio nini? Fardhi. Kuunga masala si ni nini? Ni sunna. Sawa? Simeleka vizuri.
Ongeza la.
Kuna shida hapa? Hamna. Tumesema nia ya fardhi ina nguzo ngapi? Nguzo ya kwanza
Kusudia kitendo, kusudia kitendo, kuainisha
na nguzo ya pili, nguzo ya tatu,
tamko la
tamko liwe tamko tamko la nini? La fardhi. Imeeleweka vizuri?
Naam.
Sasa lile tukio la jana la mtu anasema usalli fardha salati dhuhri rak'atayn, tayari kwa kusema tu rak'atayn salati dhuhri, kwa kusema tu rak'atayn salati dhuhri tayari imekwisha batilisha nini? Ibada yako, kwa sababu ulichokinuia sicho ulichokitenda.
Kiswahili
Wewe unamwambia Mungu mimi naswali rakaa mbili alafu naswali rakaa nne, inakuwaje?
changanya maneno.
Sawa. Sasa kama utakuwa hujapata, ni kushaurini, kama utakuwa hujapata uwezo wa namna ya kutamka idadi ya rakaa kwa lugha ya Kiarabu, rakaateni, arbaa rakaati, thalatha rakaati, kama hujawa na uwezo wa kutamka hayo, ni bora usifanye nini? Ni bora usifanye.
Tengo Kiswahili, Kiswahili,
Na nia kwa masharti ya nia inatakiwa iwe kwa lugha nini?
rakaa nne.
Ya Kiarabu.
Sasa hii nguli sasa useme tunaswali saa 7 saa 4.
Tumeelewana jamani? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Sasa niulize, kwa mfano mtu anataka kuswali swala ya maghrib, nani anaweza kanuia swala ya maghrib kwa kufuata msingi wa nguzo? Nani anaweza kanuia swala ya maghrib? Naam.
Uswali faradha magharibi lillahi taala.
Bado mnaweka mnatamka maneno ya Kiarabu lakini Kiarabu Kiswahili. Uswali faradha nini? Uswali faradha maghrib ni Kiswahili hicho. Sawa? Bado mnatakiwa mtamke nini kwa lugha nini ya Kiarabu? Usalli faradhal maghribi. Sawa? Tunaelewana vizuri?
Naam.
Haya, nani anaweza akaleta nia swala ya subhi kwa kufuata msingi huu? Swala ya subhi. Naam. Tayeb.
Usalli faradha subhi lillahi taala. Allah.
Usalli faradha subhi lillahi ta'ala, Allahu akbar. Nani anaweza akanuia swala ya swala hii hatujataja? Swala ya Isha kwa mfumo huu. Swala ya Isha. Mbona nimekuwa waoga? Nilikuwa nazungumza hapa kabla tuna swala asubuhi. Si mlikuwa mnataja wenyewe? Asubuhi nikarudia tena. Sasa imekuwaje? Na hapa tumeuliza tumemaliza meleka ndio. Sasa shida iko wapi? Swala hivi tumesema Isha. Nani alete nia? Naam.
Uswali faradha salati dhuhuri. Uswali faradha salati al-isha. Allahu akbar.
Unasikia kama hivyo kuna laishai. Sawa? Kuna limagharibi. Limagharibi laishai. Si ndivyo? Hivi ni vitu ambavyo huwa vinapita kwenye nini? Kwenye midomo ya watu wanapotamka. Uswali faradha salati limagharibi.
Usalli fardha salati liishai. Hivi ni vitu vya kufanya nini? Kurekebisha, kutafuta usahihi na ufasaha wa utamkaji. Na mimi siwezi kuruhusu mwanafunzi wangu aseme hivyo abadan. Kama kuna mtu ana ulimi mzito, kuna zile nani zile msasa ule wa kulainisha nini ulimi, tutasugua mpaka uweze kutamka sawasawa. Kwa hiyo hili tumeelewana vizuri, sawa? Jamani, turudi kwenye darsa, turudi kwenye nini? Kwenye darsa. Naona kidogo mko mbali. Tunachozungumza ni nini? Daraja za nini? Za nia, kwamba nia ina daraja ngapi? Tatu. Kuna nia ya swala za fardhi, kuna nia ya swala za nini? Za sunna zilizoratibiwa na zenye sababu, na kuna nia ya swala za sunna tu ambazo si ratib, hazijaratibiwa wala hazina sababu ya kuswaliwa swala hizo. Kwa hiyo hizi zote zina tofauti. Kwa hiyo tumepata hapo kwenye nia ya swala za fardhi kuna mambo matatu muhimu. La kwanza ni wajibu. Ukishasikia ni wajibu, maana yake ni lazima. Sawa? Ukisikia tu ni wajibu, maana yake ni nini? Ni lazima kukusudia kitendo. Useme uswali na kuiainisha, yani kwa maana nini? Kuitaja hiyo swala ya fardhi, kama ni dhuhri, kama ni al-asri, kama ni al-maghribi, kama ni al-ishai, kama ni subhi, unafanya nini? Iwepo katika tamko hilo, sawa? Na ni wajibu iwe kwa tamko la nini? La fardhi. Ndio ile kusema uswali faradha dhuhri, sawa? Ndiyo msingi wa tamko la nia swala nini ya fardhi. Si imeeleweka vizuri? Imeeleweka vizuri? Haya, tunakuja mbili. Na ikiwa ni swala ya sunna, na ikiwa swala unayoswali ni swala ya sunna yenye muda maalum, kuna swala za sunna zenye muda maalum kama vile arrawatib. Arrawatibu ni zile za kablia na nini na baadia, sawa? Zina muda maalum kama vile sunna ndio hivyo zilizoratibiwa ambazo nini kablia na nini na baadia, au sunna zenye sababu kama vile tunaswali kwa ajili ya kupatwa kwa nini kwa jua, kwa ajili ya kupatwa kwa nini kwa mwezi, kwa ajili ya kuomba nini mvua, sawa? Zina sababu. Ikiwa kama ni swala hizi za sunna zenye picha hizo mbili, kwamba ni rawatibu zimeratibika kwamba zitaenda sambamba na nini na swala, au kuna sababu imetokea ikalazimika sifanye nini tuswali hizo swala, basi ni wajibu kukusudia kitendo na kuitaja. Kukusudia nini? Mambo mangapi? Kukusudia kitendo na kuitaja. Tunatajaje? Kwa mfano tuna rakaa mbili za kablia salati dhuhuri, si sunna hizo? Tumeambiwa wajibu ni mambo ngapi? Mawili: kutaja kitendo na nini na kuitaja. Mkiswali kablia mnanuiaje? Nikuulizeni wote, tupo katika tunaingiza leo tena kwenye nini, kwenye ultrasound kuona matatizo. Sawa, wala msijisikie vibaya, muwe huru tu. Lengo ni kupatia au lengo ni kubakia na yale mliyoyazoea?
Sasa tupo kwenye sunna zilizoratibiwa, yani rakaa mbili za nini, za kablia na nini na baadia. Sawa. Kwa mfano huwa mnanuiaje? Tunaingiza sasa kwenye tena siku ile haina kuna nini wanaita nini, serikali tunatuletea sasa ile CT scan ile, unaingia mwili mzima mzima, tunakuangalia kuanzia utosi mpaka nyayo. Tunanuiaje? Siwa tunaswali kablia na baadia, huwa tunanuiaje? Kabla ya kuingia kwenye somo letu, huwa mnanuiaje? Hebu aseme mmoja ananuia, maana kila mmoja hapa ana nia yake kwa mujibu wa idadi tuliyopo. Kama tupo 30 hapo, basi kuna nia ngapi? 30. Kama tulivyoona jana kwa makundi yote tuliyopitia, nia zote zilifanya nini? Zilitofautiana. Jana tulikwenda mmoja mmoja, sitaki nirudie kwa sababu najua kuna shida, sitaki nirudie, ila tu kwa kuwa tunajifunza, naomba kila mmoja awe huru aseme. Na mlikuwa mnanuia hivyo kwa sababu mlikuwa hamjui katika daraja la nia hii ya sunna, swala za sunna zinapaswa zifanyweje. Hapa mambo yaliyo kwenye fardhi, mambo ya wajibu yalikuwa mangapi? Matatu. Kwenye sunna ni mangapi? Mawili. Ni kukusudia na kuhitaji. Kukusudia na kuhitaji. Sema kama ni sunna kablia, kablia maana yake ni swala ya sunna inayoswaliwa kabla ya fardhi ya dhuhuri mathalan. Baadia kwa dhuhuri ni swala ya sunna inayoswaliwa baada ya nini? Ya fardhi ya nini? Ya dhuhuri. Kwa hiyo kablia na baadia maana yake ni swala za sunna zinaswaliwa kabla na nini na baada, ambazo ndizo kwa nini zilizoratibiwa. Sawa? Swala zilizoratibiwa, viambatanishi vya kwenda sambamba na kuipamba nini fardhi, ndio hizo nini kablia na nini na baadia. Sasa kablia ni kabla ya, baadia ni baada ya. Sawa? Kwa kusema uswali sunnata qablia lillahi ta'ala, Allah, nimesikia nia Uswali sunnati qablia lillahi ta'ala, Allah akbar. Tunasemaje hapa kwa mizani? Maana kukusudia na kuitaja ni sunna gani? Neno kablia ndiyo sunna eh? Ukisema kablia ndio imetaja sunna ya hiyo swala unaiswali eh? Ukisema uswali sunnati kablia, maana yake naswali sunna kabla ya nini? Kabla ya nini? Ninaswali sunna baada ya lillahi taala, baada ya nini? Sawa. Ukisema uswali sunnati qablia lillahi taala, ninaswali sunna kabla ya, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kabla ya nini? Na hapa ndipo sasa inabidi tunasemaje sasa kwa zile sunna zetu za kablia na baadia? Hapa tu kabla tujafika, tumewahi kuswali kablia na baadia? Na tumewahi kuswali au tumeekti?
Wote walikuwa kwenye jitihada.
Eh?
Kwa sababu walikuwa kwenye jitihada.
Eh? Eh?
Sitaki kumtaja mtu.
Jumla tu wewe umekosa.
Mimi nasema wote mmekosa.
Naam.
Sawa kabisa.
Wote mmekosa. Nani kapatia? Hebu rudia ulivyosema alafu nichambue. Yeye anajihakikishia kwamba yeye hajakosea. Haya, bismillah.
Usalli sunnata subhi qabliyata adaan lillahi ta'ala Allah.
Kabliyata. Wajua unaposoma, ndio maana nikasema kwamba katika kutamka lazima ili upatie ni pamoja na kukitamka kile kwa usahihi kile unachokisema. Sawa. Usalli sunnata subhi qabliyata lillahi ta'ala. Katika maneno ya kablia na baadia kuna kabliyata na baadiyata. Sawa. Kwa hivyo kusema tu kabliyata baadiyata imesha kuhukumu kwamba unachokitamka sicho. Sawa. Kuna neno kablia, kabliyata, baadiyata, kabliyata, baadiyata. Tupo katika misingi namna gani? Nasema msibabaike. Katika nia kuna yale mambo nini ya nguzo, sawa, na sunna. Hakuna mahala palipo na nguzo pakosa nini sunna, sawa, kama ilivyo kwenye swala, kwenye nia ya nini ya fardhi. Fardhi ina mambo mangapi? Matatu. Usalli fardha dhuhur, na tusema usalli fardha salati dhuhri arba rakaati, sawa sawa, maamuman au imaman lillahi taala, Allahu akbar. Kuna matamko ya nini ya sunna na matamko ya nini ya nguzo ya fardhi. Sasa hata hapa tumesema kwamba yaliyo wajibu ni mambo mangapi? Mawili. Kukusudia kitendo nini? Usali, sawa, halafu na nini na kuitaja hiyo sunna unayeswali kama ni sunna ta dhuhri, sawa. Wasema usali sunna ta dhuhri, maana umeswali kabla nini ya dhuhuri, ndio inakuwa nini kablia, sawa. Ukishamaliza dhuhuri ukaja ukaswali rakaa mbili, usema usali sunna ta nini adhuhuri, ina maana kuja kwa nini baadia. Kwa hiyo ukitaka kuboresha sema uswali, sawa, rakaatain. Ile rakaatain sio viboresho vya kuweka mambo yakae sawa sawa, kama ilivyokuwa arba rakaati, sawa. Uswali rakaatain sunnata dhuhri qabliya, kutaja ndio nini sunnata nini dhuhri, ndio ufanya nini, umeitaja sunnata dhuhri baadia, umefanya nini? Sijui umeelewa vizuri. Usalli rakaatain sunnata dhuhri qabliya lillah. Ukisema qablia useme madhali umeswali tu raka mbili kabla ya adhuhuri, inakuja ndio nini ni nini sunna qablia. Ukiswali baada ya kwa nini baadia. Wewe ukaboresha sema tu usalli rakaataini sunnata dhuhri qablia, au usalli rakaataini sunnata dhuhri baadia, usalli rakataini sunnata dhuhri, usalli rakataini sunnata al-asri, si ndio? Qablia, hakuna baadia, sawa. Kwa ile kutaja sunna gani kablia ya swala ipi ya dhuhuri, baadia ya swala ipi kutaja ya dhuhuri, sawa. Mmenielewa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eti hajanielewa. Tunasema ikiwa ni swala ya sunna yenye muda maalum kama vile sunna zilizoratibiwa au sunna zenye sababu, Ndiyo lazima mambo mangapi? Mawili. La kwanza kukusudia, na kukusudia ni kusema nini? Usali. La pili ni kuitaja hiyo sunna unayoswali ni sunna tadhuhuri, sawa? Ni sunna nini ya adhuhuri. Kwa hiyo kusema kuitaja maana yake tuseme sunnata dhuhuri. Kwa hiyo uswali rak'atayn katika maboresho, au kwa mujibu wanaosema ni uswali sunnata dhuhuri lillahi ta'ala. Si umesha swali kabla, moja kwa moja ni nini? Ni kablia. Uswali sunnata dhuhuri baada, bila kusema baadia, maana nimeswali baada ya fardhi, inaonekana ni nini? Ni baadia. Sasa katika maboresho ya kuitamka nia yako ya sunna ya kablia au baadia, ndio useme usali rakaataini sunnata dhuhri qabliya lillahi ta'ala, usali rakaataini sunnata dhuhri baadia lillahi ta'ala. Simeeleweka vizuri? Imeeleweka vizuri? Imeeleweka vizuri? Iliyo wajibu ni neno usali sunnata dhuhri, usali sunnata al-asri, usali sunnata al-maghribi, usali sunnata al-ishai, usali sunnata subhi. Ndio ile nini? Kukusudia na nini na kuitaja. Umekusudia kwa kusema usali, umeitaja kusema sunnata dhuhri au sunnata al-asri au sunnata al-maghribi, sawa, kablia au baadia. Imeeleweka? Mimi najua bado sitauliza, mtakaa kimya. Tunazungumza ili mjue na muwe na hakika mnaposimama kumwabudu Muumba. Kinachomhukumu mtu ni ile statement yake na nini anayojicommit kwa nani? Kwa Mungu. Nimesimama hapa kwa ajili ya. Sasa yale maelezo lazima fanya nini? Uyapange yakae sawa sawa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ikiwa ni swala ya sunna, mfano tutambia swala rawatibu zilizoratibiwa ndio kama hizo kabla nini na baadia, tunakuja zile zenye nini, zenye sababu. Mfano tumeomba mvua juzi, tunaambiwa tuseme nini, tukusudie na kutaja, ndio unasema usali rakaataini sunnatal istisqai. Unafanya nini? Unahitaji neno usali al-istisqa, sunnatal istisqa. Ungeweza sema tu usali sunnatal istisqai, lakini usali rakaataini sunnatal istisqai, sawa. Na swali rakaa mbili sunna nini ya kuomba kunyeshelezewa nini mvua. Kwa hiyo kutaja katika daraja hili ni kusema sunnata dhuhri, sunnata lasri, sunnata al-maghribi, sunnata al-ishai, sunnata subhi, qabliya au ba'diya. Nimeeleweka? Na tumesema mambo yaliyo wajibu kwenye swala za sunna zilizoratibiwa na zile zenye sababu ni mambo mangapi? Mambo mangapi? La kwanza, la pili, kukusudia ni kufanyaje? Kukusudia ni kusemaje? Na kutaja ni kusemaje? Na kwa ile bwana, mkiingia mara nini ya dhuhuri hapa, yani ipige mkiwa na kwamba hapa na ipige wenyewe. Sasa tusiwe wababaishaji katika jambo la kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Tubabaishe kwenye mambo Mengine, lakini kwenye jambo la ibada hakuna kubabaisha. Tunakuja jambo la tatu, daraja ya tatu, na ikiwa ni swala ya sunna tu, swala ya sunna tu. Tukisema swala ya sunna tu, maana yake ni kwamba sio katika sunna za kablia, wala sio katika sunna za baadia, wala sio katika istisqai, wala kusufi, wala khusufi, sawa, wala tarawehe, sawa, wala idi kubwa wala idi ndogo, ni sunna tu. Anasema hapa ni wajibu kukusudia kitendo tu, sawa. Ni wajibu kukusudia nini? Kitendo. Na maboresho yake useme tu kitendo nini? Uswali. Sasa tu uswali rak'ataini, unaboresha nini? Nia yako. Uswali rak'ataini lillahi ta'ala, yani hiyo sio kablia wala sio nini. Uswali rak'ataini lillahi ta'ala.
Kama swali sunna ya haja.
Kama unaswali sunna ya haja, unasema usalli rak'ataini sunnatal haja, usalli rak'ataini sunnat tahiyatul masjid. Sawa. Sunna nyingine usalli rak'ataini sunnatal itikaf. Lakini kuna sunna itikaf. Eti kuna sunna ya swala ya itikaf.
Sijasikia.
Kuna kikao cha itikaf, sio nia kuswali itikaf.
Kuna
Kiarabu chake,
Nini?
Kiarabu chake
Nini?
kwa lugha ya Kiarabu
nia ya kukaa itikafu anauliza.
Jamani, nia kukaa itikafu tunaniaje? Vitu vingine tuwarahisishie tu. Kiarabu kinakuwa kigumu mpaka mtu usome au ujue kusoma au kusomeshwa. Itikafu, nia ya itikafu, nia ya somo ya Jumatatu na Alhamisi. Sawa.
Ile tunasema leo tunakaa itikafu, mwezi wa Ramadhani tunakaa itikafu, unasema unaingia unaswali rakaa mbili, ndio hiyo masiku umerudia, ndio masiku ndio
Itikafu Ramadhani inakuja, tupambane kwanza na hili. Hili ndio la msingi. Tunachohitaji kwenu nyinyi ni kuhakikisha mnapoingia msikitini lazima muingie kwa kujiamini na kufanya yote kwa uhakika kwamba hili ninalolifanya nina uhakika nalo. Tunaona kwa tu maswali haya sema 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 imeonyesha wengi hatuna uhakika na tunachokifanya. Sasa utalipwa hivi lipi sasa ikiwa kama unachokifanya ukijui?
Ulikuwa umeanza kusema ile nia ya siku ya Jumatatu na Alhamisi, kabla hujamaliza.
Hiyo tu ndio msema sisi tunachanganya. Tukija kwenye masuala ya nia kwamba kuna somo ambazo ili somo yako isi lazima ulale na nini na nia, na kuna somo ambazo sio wajibu kulala na nini na nia. Mfano, umeamka asubuhi Jumatatu mpaka saa hizi ni saa ngapi? Hujala kitu chochote. Kwa kuwa sijanywa chai, sijala chochote, na leo Jumatatu, ngoja nifanye nini? Hiyo tu tayari nini nia. Sawa. Na hayo kwa kuwa ni somo ya nini ya sunna. Ya fardhi lazima fanye nini? Nawaitu sawma ghadin an adai fardha yaumin shahri Ramadhan, sawa, lillahi taala, alhamdulillah. Lazima ya saumu nini nia fardhi.
Lazima ikae ulale na nia. Lakini sunna hizi za Jumatatu na Alhamisi au tarehe 13, 14, 15 kila mwezi ni sunna ambazo kabla ya zawali ukigundua kwamba hujala kitu, umeamka asubuhi mpaka imefika saa 6:30, saa 7 kasorobo, saa 7 kasoro dakika 5, kwa mujibu wa mzunguko wa jua inakuwa labda haijapinduka, madhali hujala kitu, unasema mimi bana bora tu nifunge. Na hayo alikuwa akifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaamka asubuhi baada ya swala anatembelea kwanza kusalimia nini familia zake, atakwenda asalimie kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Sasa kama akiwa hajafanya staftahi mahala popote, anapewa bana, kuna chochote hapa? Hamna. Akienda kwa huyu kuna chochote? Hamna kitu. Akienda kwa huyu kuna chochote? Hakuna kitu. Basi mimi nafunga. Kwa Mtume alifunga sana somo za bila kuzingatia Jumatatu na Alhamisi, kuliko kushinda na njaa tu kwa kukosa thawabu. Bora kama huna chakula nyumbani kwako, chakula bora uweke nini nia ya kufunga ili upate na nini na thawabu. Alafu wakati huo umefunga unamwambia Mwenyezi Mungu nifanyie wepesi katika nini, katika maisha yangu, sawa. Lakini ukialikwa mahala na mtu akawa ameandaa chakula kwa ajili yako na umefunga, huna haja kwa bana, mimi bana sili bana nimefunga.
Nifungie maandazi yangu.
Sawa. Umeamka na somo, sawa. Lakini siku mbili zilizopita kaja mtu, mzee Kitwana, ninakualika siku ya Jumanne au Jumatatu adhuhuri, baada ya adhuhuri nitakuwa na kisomo nyumbani kwangu, sawa. Amekualika kaandaa na chakula chake, na wewe unatoka msitini unakwenda mpaka pale kwenye tukio, dua imekwisha, watu wananaishwa, mimi si wakati kaingia gharama kubwa ya maandalizi yenu nyinyi. Kwa hiyo unatakiwa uache saumu yako na ule nini chakula, na thawabu za funga zinabakia pale pale, sawa. Thawabu zinabakia pale pale, umetekeleza yote nini ya wajibu. Huyu ukimwachia chakula chake bila kula atajisikia. Kuna wengine wanatabia ukarimu, umekuja utembea nyumbani kwake, anajua wajibu wa mwenyeji ni kumkirimu nani mgeni. Sio tumefundishwa na Mtume ukarimu. Niwaambieni Muislamu yoyote, usikubali akaja mgeni nyumbani kwako akatoka mtupu bila kupata chochote. Yaani huna cha kumpa hata nini maji. Mimi naelewa vizuri. Sio mtu anakuja hapa anakaa anaongea mpaka bana mimi naondoka. Inshallah nashukuru bana kuja kutembelea. Unakosa mambo mengi.
Ndio ndugu.
Unakosa mambo mengi. Sawa. Kwa hiyo mkirimu japo maji. Sawa. Sasa umekuja, yeye hajui kama umefunga. Anajua wajibu wake yeye ni kumkirimu nani mgeni ili apate kheri na thamani na baraka za nini za ugeni. Anaondoka zake bwana, nakuja, anaondoka zake kimya kimya. Amekwenda mpaka dukani ya kukamua, kachukua soda, kachukua biskuti, kachukua si vitu gani. Au wakati unaongea ongea, kanunua na mikate, kanunua na mayai, wewe unaongea huku, mama unafanya nini? Anatengeneza. Dakika tatu vimeletwa. Bahati mbaya bwana, mngeniuliza bwana, mimi nilikuwa nimefunga bwana. Hapana, usikatae takrima ya Muislamu mwenzako. Kwa hiyo tumeelewana. Tunatoka sasa kwenye msingi, ndio tatizo hilo. Haya.
Sababu umeiweka imani sasa
Mimi nimeweka mada kwa sababu ya ikiwa unafunga
imepita hiyo, imepita imepita.
Haya. Na
Sio kwamba nia ya kufunga itakuwa ni sio, ni kwamba Leo nimeamka asubuhi sina ndani kitu. Kwa saa ngapi sina kitu. Basi ndio alikufunga. Hiyo nia kweli
Ndio nia hiyo hiyo.
sio umefunga kwa sababu kuna kitu cha kufuturisha mtu.
Iwe una kitu uwe huna kitu, sawa.
Sina kitu. Sasa hapo namna ya
Na Mtume ndivyo alivyofanya hivyo. Alikuwa anakwenda kwenye familia zake kuulizia kama kuna chochote, anaambiwa hakuna kitu. Anasema kama kuna kitu basi mimi nafunga. Alikuwa anafunga sababu nyumbani kwake hakuna kitu. Kama angekuta kuna chochote, kuna tende, angefanya nini? Angekula.
ulitaja swala mtu aliyefunga na akajizuia kutokula kitu wakati ndani kwa kuna hiyo kitu.
Na
Uzito sasa. Umefunga kwa sababu huna kitu. Sasa ni ufunge una kitu ndani ujizuie.
Ukifunga hali ya kuwa na kitu ndani, maana yake umekusudia kufanya nini? Kufunga, sio kwa sababu ndani hakuna kitu. Kwa hiyo hata kama kipo sawa, unajua kabisa jana zilipikwa chapati usiku na zilibaki, wewe ndio unaleta pale mezani, unakula zinabaki, si unajua kwamba zimebaki eh? Kiporo kipo, unaamka tu, bwana, mimi bwana leo mimi nimefunga au mimi nafunga. Sababu kutamka katika misingi ya lugha, aniyatu qasdu shay'in, nia ni kukikusudia kitu unachotaka kufanya nini, kukifanya. Muktarinan bifilihi, nia hiyo itakayokutana na hicho kitendo unachotaka kufanya nini, kukifanya, ndio nini nia. Qasdu shay'un muktarinan bifilihi. Lakini wa mahalluha, na mahala panapotakiwa kutoka nia, alqalbu ni wapi? Moyoni. Au kusema nawaitu sauma ghadin, au kusema usalli fardha dhuhri. Kutamka ni nini? Ni sunna. Kutamka ni nini? Ni sunna. Lakini nia hiyo wapi? Moyoni, kwa sababu ndio mahala anapoangalia nani? Mwenyezi Mungu. Naam.
Mimi nataka kurudi kule kule kwenye somo letu, tumeenda mbali.
Sawa. Sawa.
Sasa nataka kujitibu.
Sawa.
Ijumaa
Ndio.
kuna rakaa mbili, nayo nia yake sasa ndio tuna
Sunnat aljumaa. Usalli rak'ataini sunnat aljumaa.
na kablia zile rakaa mbili.
Kuna ile sunnat aljumaa. Kabla tumeshasema jamani? Kabla tumeshasoma? Au ulikuwa wapi sasa?
Yaani nilikuwa namaanisha kwamba hivi kabla haijaswalia Ijumaa, unapoingia kuswali zile rakaa mbili, ndio hiyo kablia
Ni hivi, unapoingia msikitini kuna sunna zifuatazo. Kwanza kuna tahiyatul masjid, rakaa mbili ambazo Muislamu unatakiwa kuswali kabla hujafanya nini, hujakaa. Sawa. Na kuonyesha umuhimu wa tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti inatupa uzito pale Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ya Ijumaa alikuwa na hutuba nini ya Ijumaa. Wakati anaendelea na hutuba, akaingia mmoja wa masahaba zake. Baada ya kuona hutuba inaendelea, akaona si vyema, akaamua kufanya nini? Kukaa chini kwa ajili ya kusikiliza hutuba. Mtume akamwita kwa jina fulani, umeshaswali rakaa mbili, bado simama uswali nini rakaa mbili. Halafu akaendelea na nini? Kwa hiyo kuna sunna zifuatazo mbali ya kablia. Sawa. Kwanza kuna tahiyatul masjid, unaswali kwanza rakaa mbili, na ni hivyo hivyo uswali rakaataini tahiyatul masjid, sawa, lillahi taala. Sawa. Ukishamaliza swali hizo rakaa mbili za tahiyatul masjid, kama muda unaruhusu, kama muda unafanya nini, unaruhusu, na ukaona kabisa hapa nikiswali kablia haitakuwa na mwingiliano wa ibada nini ya fardhi, unaswali raka ngapi? Raka mbili za nini za kablia. Sawa. Sasa katika kuswali raka mbili za kablia, ndio upo kwenye rukuu tu au upo kwenye sujudu, unasikia Muadhin afanya nini? Anakimu. Basi swala yako ndio hapo fanya nini, imebatilika kwa kukimiwa kwa nini? Kwa swala. Sasa watu wasiojua, anaweza akaona zile rakaa mbili anazoswali ni bora kuliko hii fardhi ambayo hukuja kuswali msikitini, hukuja msikitini kwa ajili ya nini? Ya sunna. Umekuja kwa ajili ya nini? Ya fardhi. Sasa lazima utekeleze kwanza nini? Fardhi. Kwa hiyo imekaa hivyo. Sasa kwa mfano wa dhuhuri kuna hizo rakaa mbili tahiyatul masjid, sawa? Halafu kuna rakaa mbili kablia muakkada na kuna rakaa mbili kablia ghairu muakkada. Kuna rakaa mbili za kablia zilizosisitizwa kwamba vyovyote uswali rakaa mbili ni muakkada, ambayo ni nini? Ni kablia. Umemaliza kuswali, gepu bado lipo la kutosha, unaambiwa uswali zingine mbili ghairu muakkada. Kwa hiyo utakuja kukuta kuna rakaa mbili za tahiyatul masjid, rakaa mbili za kablia muakkada, rakaa mbili za kablia ghairu muakkada. Rakaa ngapi hizo? Sita, kabla nini ya nne za fardhu. Na baada ya salati dhuhuri kuna rakaa mbili za baadia muakkada na ghairu muakkada. Unaswali rakaa mbili zile za baadia zilizosisitizwa, huna mahala pa kwenda, huna la msingi, umekuja kujisalimisha kwa Mola wako. Una swali zingine ngapi? Mbili. Kwa hiyo tukihesabu mbili za kablia, zile nne za kablia, mbili za tahiyatul masjid, nne za nini za dhuhuri na nne za baadia, zinakuwa ngapi hizo? Twende na hesabu. Rakaa nne za kablia, rakaa nne za fardhi, rakaa nne za baadia, rakaa moja tahiyatul masjid, 13. Zote hizo alhamdulillahi rabbil alamin. Unasoma alhamdu mara ngapi? Unamsifu Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara 10 na unamsabihu Mwenyezi Mungu mara 13, unakata tahiyatu unamsalia Mtume mara 13, alafu umuombe Mungu asikusikie kweli? Eti mtu analeta kosa mama, Mara ya kwanza hawa watu wa siku hizi maana ni wa matapeli, kesho tena yupo, kesho kutwa yupo, mwezi mzima anakuja, bado toka muongo tu jamani. Si mwisho huyu bwana ana nia ya kweli, si ndivyo? Sasa na Mungu unaposema maneno mengi ya kumsifia, kumuomba. Kwa hiyo hizi swala za sunna zote zina faida kubwa, kwa kuwa hatujui. Siku nikikumbuka kile kitabu, nikikumbuka nitakuja niwasomee faida anazipata mtu ni kuswali rakaa mbili za kablia na baadia, anapata vitu gani? Alafu kama utapuuza upuuze wewe mwenyewe. Yaani katika kuacha kuswali kablia na baadia tunajipunguzia na kujikosesha vitu vingi. Kuna watu wanakujaga msikitini mapema, maskini wanashika udhu, wanakaa wanasubiria nini? Ikama. Vitu vya namna hii watu tunakosea sana. Kwa hiyo kama ni tahiyatul masjid utanuia hivyo. Mwingine nyumbani unaruhusiwa kuswali tahiyatul masjid, kuswali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Eti nasemaje? Na hauswali, unaswali hauswali. Hapa una majibu mawili, unaswali au hauswali. Tunavyoelewa sisi, unaweza ukaswali au uswali. Kwani masjidi maana yake ni nini? Masjid, mtanisikiza ukija ukaambia hivi mambo gani? Lakini ndio dini yenyewe. Sasa anauliza, mimi nikiwa nasalia nyumbani, je, naweza kuswali tahiyatul masjidi?
Tunauliza masjidi ni nini?
Sehemu ya kufanyia ibada.
Masjidi ni sehemu ya kufanyia ibada, si ndivyo? Si ndivyo? Tunakubaliana? Tunakubaliana? Basi tuwe na uhakika, tunakubaliana au masjidi ni sehemu ya kuchezea ngoma eh? Tena masjidi tunavyofahamu sisi ni nini? Na
Sehemu ya kufanyia ibada.
msikiti ndio masjidi, ndio msikiti. Kiswahili ndio msikiti. Sheikh, katika maneno ya Kiarabu kuna neno limeandikwa msikiti?
Hamna.
Hakuna. Msikiti ni nini? Ni Kiswahili, sawa? Lakini Kiarabu ndio nini? Masjid. Asili yake ni mahala anaposujudiwa nani? Mwenyezi Mungu. Na msingi mkuu wa ibada ni nini? Ni sijda. Kalla la tuti'hu wasjud. Sawa? Kwa hiyo sina li magharibi lishai, tutaliweka na hilo sawa sawa. Kwa hiyo pale unaposwalia popote, iwe nyumbani kwako, iwe umekwenda kwenye majaluba, dhuhuri ikafika, hapo utakosimama hapo ndio masjidi yako. Lazima uswali nini? Rakaa mbili. Itukuze sehemu ile, uswali rakaa mbili za heshima mahala unapomwabudia nani? Mwenyezi Mungu. Halafu uendelee na nini ibada zako hapo, maana siku ya Kiyama patakuwa panatoa nini? Nuru na alama. Ya Rabbi, huyo unampeleka peponi, lakini alisujudia hapa, unampeleka motoni, lakini alisali hapa. Dodoma ikatolea ushahidi, wapi, kila mahali ulipokwenda kuswali pote patakuwa panapiga nini? Kelele. Kwa hiyo tahiyatul masjidi ni rakaa mbili za maamkizi, sawa, za heshima mahala unakusudia kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Sawa, tumeelewana vizuri. Mwingine ni kitendo cha nini kilichopita, ndio alikuwa anasema jana, ile fatha, kasra, dhamma katika maandishi ya Kiarabu yana nini? Yana maana. Sinakumbuka ukikosea tu mahala pa fatha ukaweka kasra, mahala pa kasra ukaweka nini fatha, ukaweka dhamma, tayari utasababisha neno pale nini libadilike maana. Kwa hiyo usiseme faradha, ni fardha. Ile re ina nini? Ina sakna. Sawa, usalli fardha, fardha sio usalli faradha salati. Usiseme faradha. Ukisema faradha unafanya nini? Unakosea. Kwa hiyo tutayaandika kwa utaratibu wake.
Waalaikum salaam.
Ana nini? Ana yupo mara ngapi? Mara ngapi? Mara mbili. Hapa.
Sema jana kwamba mtu unajitathmini, hivi nilikuwa nafanya ibada kweli? Zimempita. Kuna wengine wasomi kabisa, tunaiga wale wasomi. Anafika ikisha kimiwa tu pale, imamu tayari anaongoza ibada, anafika mtu anasimama tayari na kufunga swala. Sasa haya maneno kanuia sana, anasema mimi tayari bwana, mimi nimeshaingia msikitini. Na hili
Sasa bi yako mwingine ile akawahi hiyo rakaa anaenda kusimama mlangoni.
Simeelewa maswali haya. Kuna mtu anaingia msikitini anapiga tu Allah Akbar. Sasa mzee anauliza, huyu bwana huwa ananuia saa ngapi? Anasema sina wengine wasomi. Usomi na uelewa ni vitu viwili. Hili narudia mlielewe. Uelewa na mtu kujua kusoma ni vitu viwili tofauti. Sawa? Au unaweza ukamhukumu mtu kwa mtazamo alivyo, lakini usijue undani wake. Sawa? Unaweza ukamtazama mtu ukamhukumu kwa namna alivyo, lakini usijue undani wake. Wanasema Waswahili, umaridadi unaficha vitu vingi. Umaridadi unaficha umaskini. Sawa? Apite tajiri mwenye viwanda, mwenye magari, mwenye maduka, mwenye vitu gani, yuko vululu kavaa ovyo ovyo, na apite maskini ambaye hata baskeli hana na imepanga kachumba tu, sawa, lakini kavaa vizuri. Unafikiri akipita hapa atakaonekana yuko vizuri ni nani? Kwa hiyo kuna vitu vingine tunavihukumu kwa nini? Sasa amini katika masuala ya ibada, amini unachokijua wewe, usijiaminishe kwa kumtazama nani mtu ambaye huna uhakika naye, kwa sababu tu mara nyingi wanavaa kanzu vizuri na akisimama pale qala Allahu Taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Hilo tu, hilo la kusema mtu atataka kufanya nini, akasema. Swala la ibada ni swala nini la kitaaluma, sawa? Hazingatiwi mwenye kuweza kuzungumza kwa mtazamo wa nini wa nje, ni swala la kitaaluma. Hata kama mimi nikienda kinyume na utaratibu wa jinsi ilivyo, pamoja na uimamu wangu, swala yangu fanya nini, haiswihi. Sawa. Sasa iliyo sawa kwa nyinyi nyote mfahamu, Mtume imetukataza tusiziendee swala mbio. Mtume anasema msiziendee swala mbio, ziendeeni kwa nini? Kwa utulivu. Mtakacho kidiriki mtaswali, kilichopita mtafanya nini? Mtakamilisha. Umeshaingia msikitini, imamu karukuu, na kutoka hapo ulipo mpaka ufikie kwenye safu zile alizorukuu imamu, huwezi kufika, na labda hujui maelekezo sheria yanakuelekeza vipi ili uweze kuidiriki ile nini rakaa. Ndipo pale watu wafanya nini, wanakimbia kwenda kuwahi. Usali hamna kitu, hamna kitu. Nenda zako taratibu, usiwe na haraka, kwa sababu nguzo ya kwanza ya swala ni nini? Niliwahi kuuliza siku moja msikitini, yakatoka majibu 100 kidogo. Hao wanaweza kuwa nakumbuka kumbuka. Kwanza nianze na nyinyi, si mnajua kwamba swala ina nguzo zake? Mnafahamu nguzo? Simesema ni muhimili, eh? Muhimili wa swala, mihimili ya swala. Swala ina mihimili yake. Sasa muhimili wa kwanza wa swala, unapoingia kuswali, muhimili wa kwanza wa swala yako ni nini? Ni nini? Ni nia. Umesikia? Muhimili wa kwanza nini? Ni nia. Na nyinyi mnasemaje? Na
Simama vizuri.
na
Simama.
na haya, utulivu, kusimama. Tunasemaje jamani? Kuna maneno haya mawili kwamba nguzo ya kwanza ya swala ni nia na nguzo ya kwanza swala ni nini? Ni kusimama. Kati ya viwili hivi nguzo ni ya kwanza ni ipi?
Simama.
Kusimama. Eti kina mama, ndivyo semeni mnavyofahamu. Kwanza weke nia, alafu baadaye usimame, si ndio? Umekaa zako pale chini unasikia Allah akbar, Allah akbar, ashhadu an la ilaha illallah, unaweka nini nia, alafu pale unasimama, si ndivyo? Ni aje sasa? Ni kusimama au ni kunuia?
Kuweza au
Ah, Tunarudia kwa lile tulilolisema kwamba nguzo ya kwanza ni nini? Wale yule pale akasema nini? Ni kusimama. Nyinyi wote mkasema nini? Nia, kwamba ndio muhimili wa kwanza wa nini wa swala. Sasa tunakuja kwenye hoja kati ya kusimama na kunuia, ni ipi nguzo ya kwanza ya swala unavyofahamu wewe? Ni kusimama. Mmebadilisha eh? Mmebadilika wote. Wengine bado nia ni nini? Ndio nguzo ya kwanza, si ndivyo? Hili nalo hili, kama hujui kati ya kusimama na kunuia, wewe unaiswali ukiwa hujui kati ya kusimama na kunuia, nguzo ya kwanza ya swala yako unaiswali ni nini? Madhali hujui, huko kote unakwenda hamna. Tumesema tunafanya upasuaji usiokuwa na nini na ganzi, upasuaji usiokuwa na ganzi. Tuumie na masindano na manyembenyembe hayo mpaka tukome, sawa? Lakini mwisho wa yote ukishatolewa tatizo, si unapona mama? Tunashona baadaye unaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mvumilie tu, sindano zina nyembe hizi bila ganzi. Sasa niwaambieni jambo la kwanza kabisa ambalo ni nguzo kwa mtu yoyote mwenye kutaka kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwanza ni nini? Kusimama. Sawa? Unaanza kwanza kufanya nini? Kusimama sawa sawa, ndio kinachofuatia nini? Nia. Tumeelewana vizuri? Msikosee kwenye nia au msomesha kwenda kwenda vizuri. Nataka kuanzia leo mswali swala nzuri nzuri. Kuanzia leo mwanzo kuswali swala nzuri nzuri. Kwa hiyo kwa yule ambaye hana uwezo wa kusimama ila anao uwezo wa kukaa, basi nguzo yake ya kwanza ni nini? Ni kukaa sawa sawa. Kwa yule ambaye hawezi kukaa, swala yake ni ya kuswali hali ya kuemelana. Kwa hiyo nguzo yake kwanza nini? Ni kulala sawa sawa, kwa mujibu wa nini? Wa maelekezo. Ndio inafuata nini? Nia. Jamani, hili si limeeleweka vizuri? Limeeleweka vizuri. Kuna swali, maana tunataka tufunge kipindi, muda umeshafika. Naam.
Suna nne ulizosema kablia, nasema suna mbili, unaongeza tena nyingine, maamuzi yanakuwa ni mamoja.
Zote ni kablia tu. Rakaa mbili za sunna unazoswali kabla ya swala ya fardhi zinaitwa nini? Kablia. Unazoswali baada ya fardhi zinaitwa nini? Baadia. Ndio maana ya kablia na baadia, sawa? Asiwababaishe mtu yoyote, sawa? Asiwababaishe mtu yoyote. Maana ya kablia ni rakaa mbili zinazoswaliwa kabla ya nini? Ya swala za fardhi. Kama hakuna swala ya fardhi, ukiswali rakaa mbili haziwezi kuitwa kablia. Kablia ya nini? Hakuna fardhi ulioswali, unakuja kuswali rakaa mbili, itakuwa baadia ya nini? Baadia, kablia ni zile sunna rawatibu zilizoratibiwa kwenda na swala za nini? Za fardhi, ndizo zinazoitwa sunna za nini? Za kablia na baadia. Sawa?
Unasema unaswali suna mbili, unaongeza tena zingine mbili,
Kuna mbili zilizosisitizwa, sawa, zinaitwa muakkada, zilizosisitizwa ni hizo mbili. Lakini baada ya kuziswali kama muda bado upo, unaweza kusali rakaa zingine ngapi? Mbili.
mbili yanakuwa mamoja.
Nia ni hiyo hiyo tu, si kablia. Nia ni hiyo hiyo tu, nia ni hiyo hiyo, sawa. Mwingine soma na kuyaandika. Leo Jumapili, maelekezo haya na ninaomba yaheshimiwe kwa kila mmoja. Maelekezo ninayatoa yaheshimiwe na kila mmoja, kwamba hii misingi mitatu Tuliojifunza ndio msingi mkuu wa ibada zote tutakazofanya. Sawa? Kwa hiyo simkhiarishi yoyote kuzihifadhi, nahitaji wote mzihifadhi kwa namna tulivyoziandika. Kwa hiyo Jumamosi tukija kwa Mwenyezi Mungu, siulizi tena nani yuko tayari. Simama tusomee kitu fulani. Kwa hiyo useme kama tulivyoandika. Sawa? Tumeelewana vizuri? Haya, kuanzia leo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwa sababu ndiyo ibada, ndiyo msingi mkuu wa nini? Wa ibada. Kwa hiyo unaweza ukafanya na wewe challenge ya kukaa na Waislamu wenzako wasiokuja hapa. Sasa bwana, sisi tunaswali bwana, lakini hivi kunuia hasa kwa mpango tuliojifunza, halafu mwingie msikitini mwaulize wale aswalihina wale na mwaulize wale swalihati, mtablo. Na nasema kwamba hamtajutia kwa muda mliotumia wa kuwa mnakuja, hamtajutia. Anzeni na haya tu. Yesu mmeshajigundua, tumezungumza kwamba kwa namna mlivyokuwa mkinuia, kwa kuto kujua misingi ya nia na kutamka mnavyojua nyinyi wenyewe, kuanzia jana kurudi nyuma kwenye maisha yenu yote mlikuwa mnajivamiza tu. Sasa kuna watu wangapi wanaejaa Ijumaa mpaka msikiti unafurika nje? Sawa, wale watu vipi? Jaribuni tu haya tuliyosoma leo, yale mambo ya maiti ya nini yale wala msihangaike nayo. Haya ni jambo la binafsi la mtu mwenyewe. Lile la maiti ni la kutekelezeana, sawa, lakini hili ni la mtu mwenyewe binafsi, sawa. Yaani hili ni lako mwenyewe, halimuhusu mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo jitume kwa maslahi ya manufaa yako wewe mwenyewe, sio kwamba akijua mama Jilumbi yuona amina, yes kesha jua. Hilo ni lako mwenyewe ndugu yangu. Hifadhi utaratibu huu, ndio dini, ndio msingi mkuu wa mafanikio ya nini, ya ibada. Ukisha hifadhi, anza kumuuliza mmoja mmoja aliyekujua. Wewe baba utamuona mama nyumbani asubuhi anaamka na anakuamsha na koroma, anakuacha, anaamka zake, anashika udhu, anaswali, sawa. Sasa hebu nenda kamuulize dondoo hizi namna anavyofanya na anavyothamini, yaani thamani ya muda na kile anachokifanya. Kwa hiyo kila mmoja afikirie thamani ya muda anaojitoa kwa ajili ya Mungu na kile anachokifanya. Kuna mambo mengi na changamoto nyingi. Kwa hiyo nasema haya yahifadhiwe, sawa, yahifadhiwe, na Jumamosi tukiwa hai tutasikilizana, sawa. Tumeelewana vizuri? Nimesema tufanye nini?